الفرحة فاحت، باب الهادي راحت، حور الجنة صاحت، ميلادك يا زهرة. ريح الفرحة فاحت، باب الهادي راحت، حور الجنة صاحت، ميلادك يا زهرة.
Bismillahi rahmani rahim.
زهرة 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 بارك مولدك زهرة.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiwa tunaendelea kumzungumzia na kuyazungumzia mazazi ya Bibi Fatima alayha salam, na bila kumsahau mwanamke mwenzake ambaye ni Sayyidati Maryam alayha salam, tunakuta ya kwamba mtoto wa Sayyidati Maryam ambaye anaitwa Isa ibn Maryam alikuwa anazungumza na watu akiwa bado ni mtoto mchanga. Swala hili Allah subhanahu wa ta'ala analithibitisha katika Quran, katika suratu Ali Imran aya ya 46, anasema wayukallimu nnasa fil mahdi wa kahlan wa minas salihin. Na vile vile Fatimatu Zahra alayha salam alikuwa akizungumza na mama yake Bibi Khadija alayha salam akiwa bado yuko tumboni mwa mama yake. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja alimuuliza Bibi Khadija ya kwamba unaongea na nani? Bibi Khadija akamwambia aljaninu alladhi fi batni, mtoto ambaye yuko tumboni mwangu, yuhadithuni wa yunisuni, ndiye anayeniongelesha na kuniliwaza. Ulipofika wakati wa kujifungua kwa Bibi Khadija, tunakuta ya kwamba hakuwa kuna mwanamke yeyote ambaye alikuwa yuko tayari kumsaidia Bibi Khadija wakati wa kujifungua. Wanawake wote walimtelekeza mwanamke huyu mtukufu. Ndugu zangu ni Waislamu, kama tunavyofahamu, mwanamke akiwa yuko katika hali hii anatakiwa apate usaidizi kutoka kwa wanawake wenzake, lakini kwa Bibi Khadija tunakuta ya kwamba wanawake walimkimbia na kumtelekeza. Kutokana na utukufu alionao Bibi Khadija na utukufu aliokuwa nao mtoto ambaye yuko tumboni mwa Bibi Khadija na utukufu alionao mume wa Bibi Khadija ambaye ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunakuta ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliwaandaa wanawake kutoka peponi akawashusha hapa ardhini ili waweze kumsaidia Bibi Khadija wakati wa kujifungua. Miongoni mwa wanawake hao alikuwa ni Sayyidati Maryam alayha salam. Kama ambavyo Sayyidati Maryam alayha salam aliweza kumshuhudia mtoto wake akizungumza na watu akiwa mchanga, na vile vile alimshuhudia Bibi Fatima alayha salam akitamka shahada mbili na kutaja majina ya maimamu wote 12 baada ya kuzaliwa Bibi Fatima. Ndugu zanguni, huyu ndiye Fatimatu Zahra alayha salam, huyu ndiye mwanamke bora kuliko wanawake wote ulimwenguni, akiwemo Sayyidati Maryam alayha salam. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad.